Karibu sana ndani ya The Flash, sehemu ambayo tunakukusanyia mjumuiko wa taarifa mbalimbali ambazo pengine umepata nafasi ya kuziona kwenye mitandao ya kijamii wakati una scroll na kutumia bando lako kwa ufasaha. Sasa sisi tupo hapa kukujuza kwa kina juu ya yale ambayo pengine uliyaona katika harakati zako za kuscroll na kutumia bando lako, lakini hukujua kwa kina kwamba nini ambacho kinaendelea. Sasa sisi The Flash tupo hapa kukusanya hizo taarifa na kukujuza moja kwa moja. Sipo peke yangu, nipo na Ankali Jimmy, lakini pia nipo na Glauben kuhakikisha kwamba tunazungumza juu ya hizi taarifa ambazo zimezua mijadala, zimezua maswali na comment nyingi za wadau tofauti tofauti kwenye mitandao ya kijamii. Jamani, lipo jambo, na jambo lenyewe ni kuhusiana na moja kati ya challenge ambayo imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii
Sawa. Ni challenge hii ya kukunja nne hii. Ah, kaka hii imeenda hii.
maarufu kama Nicki Minaj Pose. Imesambaa sana TikTok huko.
Nicki Minaj pose. Ah, kaka imeenda hii. Noma kabisa.
Na moja kati ya watu ambao wameisaidia hii challenge kwenda duniani ni wanadada, wanawake
Ah, kibongobongo hapa nimeona kuna wanawake wamefanya wengi kweli kibongobongo.
sana, wanawake wengi sana wamefanya.
Hivi okay, tukija Glauben kwenye gospel kwa kuna mtu alimefanya huko?
Kwenye gospel kitanzania Tanzania hatuwezi tukamsemea mtu kwa sababu watu wengi wana vitu vingi vya silini. Inawezekana wamefanya lakini hatujui. Inawezekana wamefanya, yes.
Hatujui.
Mtu anafanya video anaisave, au anafanya video anaweka status namba yake huna.
Anaisave.
Na mimi kweli namba yake sina. Huwezi kuwa na namba za waimbaji wote.
Kwa ana kijiji chake cha watu wake ndo wanashuhudia.
Ukitaka uone makuu, hemu hudhuria kwenye event utakuta ka style fulani kakafanya. Hapo ndo unajua kwamba unajua hii.
Au kuna namna kanachezwa hivi, unajua kabisa hiki kimetoka sehemu.
Hiki kimetoka sehemu. Vijana wametoa.
Lakini kimsingi haijatumika tu katika namna moja kwamba ni kufanya challenge, ila watu wameweza kuitumia hii challenge kama sehemu ya biashara, promo na nini.
Okay. Mimi mara ya kwanza kati hii challenge imetoka Evans pamoja na Glauben. Mimi kasielewi unajua. Nikanajiuliza hii challenge imetoka kwa nani? Umenielewa? Nikaona amefanya mwimbaji wa Bongo Flava Sarafina. Mimi ndo nilianza kumuona Sarafina. Baadaye nikamwoja sijui amekuja nani, sijui amekuja nani, amekuja nani. Baadaye ndo nikaja kusikia pale chini watu wakiandika Nicki Minaj pose.
Nicki Minaj.
Pose.
Yeah.
Ehe, tupeleke Evans.
Sasa Nicki Minaj Pose imezua gumzo.
Ndio.
Watu wengi wameifanya huku na huku. Sasa kuna bidada mmoja mwigizaji kutokea huko nchini Marekani. Yeye ametokea hadharani na kuweka wazi kwamba anatubu kwa kushiriki Nicki Minaj Challenge.
Kwa nini anatubu? Yaani why mpaka impelekee kutubu yani? Kwani ina shida gani?
Mwigizaji huyo anaitwa Asheep ameomba toba hadharani kwa kushiriki katika mtindo maarufu wa mitandaoni uitwao Nicki Minaj Challenge. Binti huyo alisema hakujua kama pozi hilo lilikuwa linaonekana katika maelfu ya video za TikTok linafanana na pose la mungu wa Kihindu.
Okay. Now I get the story.
Ah, hapo sasa naanza kuelewa kwa nini. Ehe.
Umeelewa vizuri eh?
Sasa hapo Bwana Evans inaonyesha kabisa kwamba huyu binti ni Mkristo.
Yes.
Na ameokoka.
Ehe, ameokoka.
Na ameokoka.
Na ndio maana ameomba radhi hadharani kabisa bila kujali kwamba utamchukuliaje.
Radhi hadharani. Kwamba wanazengo wataongea nini?
Yeah, by the way, hii nyimbo ya Nicki Minaj ni nyimbo ya kidunia. Ni nyimbo ambayo haifai kwa maadili ya Kikristo.
Okay.
Yes, ni nyimbo lakini ya muda mrefu, 2013. You can imagine 2013, sasa hivi ni 2025, vitu vinafanyika.
Muda mrefu sana. Vitu vinafanyika. Yaani ina maana ngoma ilitoka 2000 na ngapi?
Unaona? 13.
Alafu vitu vinakuja kusikika, yaani kushika hatamu mwaka huu.
Hii ni madhabahu kabisa inayoishi.
Na huyu bidada aliweka wazi kabisa kwamba ni wapi ambapo alipata ushauri wa kuona okay, kumbe hii kitu hii si sawa.
Nani? Nicki mwenyewe?
No, huyu dada ambaye ameomba toba anasema aliona tweet, I mean post ya mtu amepost, alisema kwamba nilitamani kufanya hii challenge ya Nicki Minaj Pose, lakini Roho Mtakatifu akaniambia kwamba haiwezekani.
Huyu dada, okay. Okay. Du?
Na huyo dada akaenda mbele kabisa katika maelezo yake akasema hivi, kama Mkristo lazima ujue ni vitu gani vya kujiengage navyo.
Bwana Ana point.
Ana point. Ana point.
Kwani ngoja mimi nirudi kwa Grauben.
Lazima ujue vitu gani vya kujiengage navyo.
Nyimbo imetoka 2000 na ngapi?
Na 13
2013.
Nyimbo inaitwaje?
inaitwa High School.
Inaitwa High School. High School.
Kwa hiyo ina maana katika hiyo nyimbo kuna hilo pozi, moja ya pozi lipo
Kuna hilo pose, yes.
Yeah.
ile ambalo ndo linaonekana saa hizi.
Yeah.
Yes.
Hapo mmenifungua macho kidogo.
Sasa huyo mungu wa Kihindu mtazamaji atakuwa anaona ni sanamu fulani hivi ambalo limekunja nne, limekaa juu ya kitu. Umenielewa vizuri eh?
Ah, okay.
Yes.
Afu wenzetu kwa kuabudu mizimu.
Sasa linafanania kabisa na pose ambayo Nicki Minaj aliliweka kwenye wimbo wake wa High School ambao umetoka mwaka 2013. Na kimsingi pose alikuchukua hata dakika 20 kuonekana kwenye video, kasekunde kadhaa tu, na imekaa takriban miaka 10
Shubamiti. Ka.
Yeah.
Ndio.
na leo watu wanarudia.
Okay. Utanisaisha Evans pamoja na Grauben kama nitakosea. Kwa ina maana 2025 hii Nicki alikuja kukaa tena lile pozi eh?
25.
Akukaa lile pose, wala kwenye mtandao wake wa Instagram, wala
Akukaa tena, maana ana pose lingine.
Nyinyi masiara hayo.
kwenye mtandao wake wa Instagram hakuna picha wala video inayomuonesha amekaa hilo pose.
Hakuna.
Ni kwamba watu waliichukua video ile na kuirejesha.
Sasa hapa ana, yes, madhabahu hapa.
Kuna kitu madhabahu iko nyuma hapo. Kuna madhabahu iko nyuma.
Hapa Uncle Jimmy.
Nikikupitisha kwenye story za wanazengwe wa kidunia dunia huku,
Yaani hapo utasikia
Yeah.
sawa? Wanazengwe wa kidunia dunia huku. Nicki Minaj alishawahi kuingia kwenye quarrels hapa katikati za na mwimbaji mwenzake.
Okay.
Huyo mwimbaji alikuwa anasema kwamba Nicki hajafanya nyimbo muda mwingi, kwa hiyo anaenda ku freeze.
Potea
Nicki akamjibu akamwambia, mimi ndo rapa pekee ambaye sifanyi nyimbo kwa muda mrefu, lakini bado nitaendelea kubaki kwenye midomo ya watu.
Ya watu.
Kwa hiyo hiki ambacho kimefanyika hapa ni kama udhihirisho wa kile ambacho alifanyaje, alikisema. Kwa hiyo hiyo inaendelea kumweka kwenye ramani Nicki Minaj kwamba pamoja na kwamba hatoi muziki, afanyi tena, lakini bado vitu vyake vina trend na anaendelea kusumbua kwenye soko la kuzungumziwa kama msanii. Sasa mimi nawaza inawezekana vipi Yaani kazi yako ile maalum haikurudishi midomoni mwa watu, kinachokurudisha ni pozi tu ambalo la miaka na miaka na linakupa nafasi ya kuzungumziwa. Hiyo nguvu inatoka wapi?
Baba madhabahu baba.
Ameongea point. Madhabahu kaka.
Madhabahu.
Spirit. Yeah, lakini pia nilipenda kitu fulani uliwahi kuniambia, aliwahi kuandika Chris Mauki. Kama unaweza kukitafuta ukakisoma.
Yes, Chris Mauki aliwahi kuandika kitu kizuri sana.
Aliandika kitu kizuri sana, ni nyuma, lakini mimi nimekiainisha na hichi ambacho tunakizungumza leo. Labda kama unaweza ukakisoma kwa faida ya mtu ambaye anatufuatilia kupitia Chomoza Digital aweze kuelewa kwamba sio kila kitu cha kuiga. Mimi binafsi mwanzo ni kama ilinivutia, lakini baadaye nikaona okay, it doesn't make sense, yani ina kitu gani yani kinaongeza cha ziada?
Wakati
Vitu vimetokea huko ng'ambo kwa wenzetu.
Okay.
Yeah. Na kwetu ina influence gani?
Ehe,
Hamna kinachojenga.
yeah.
Bwana, wakati hili pozi lina trend kwenye mitandao ya kijamii, mtaalamu wa saikolojia Chris Mauki yeye aliposti ni kama utani lakini uliokuwa na ujumbe ndani yake kuhusiana na hili jambo.
Ndio. Sawa. Ndio. Okay.
Sasa alichokiandika Chris Mauki kwenye ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na challenge hii ambayo imesumbua na mpaka sasa inaendelea kusumbua baadhi ya watu wanaendelea kufanya mpaka sasa hivi. Chris Mauki alisema kwenye maisha sio kila kitu cha kuiga. Ni hekima kuheshimu ukweli huu. Kuna vya kuiga na kuna visivyo vya kuiga. Kuna staili kwenye mabano akasema pose la mwanamuziki wa Marekani kuchutama kwa mguu mmoja. Naona kila mwanamke anataka kuiga mitandaoni. Wengine mjihurumie miili yenu jamani, mtatuchafulia mazingira. Kwani hekima shingapi? Ukiangalia it's kama joke aliandika, lakini ujumbe ambao upo hapa kwamba si kila kitu katika maisha ni cha kuiga. Kuna vingine uangalie kwamba una uwezo wa kuiga au unaweza ukaacha. Sasa hii staili kila mwanamke alikuwa anatamani kufanya, na hasa wale wenye miili mikubwa na wenyewe walikuwa wanavutiwa sana na wenyewe wanatamani kufanya, yani waamke asubuhi wafanye, lakini miili inakataa.
Ni sawa na kusema kwamba wewe ni kibonge, umenielewa eh? Lakini kichwani unaamini kwamba unaweza kucheza mpira.
Yaani chukulia ule nene kama wa marehemu Dr. nani Komba, Mungu amlaze pema peponi. Alafu unataka kwenda kucheza mpira uwe kama Aziz Ki.
Na
Haiwezekani. Akili inakukubali, mwili unakataa.
Unakataa.
Lakini
unamweka namba 6 pale.
Umri.
yes, lakini la pili, sio kila kitu cha kuiga, hasa sisi watu ambao tumeokoka. Kuna kitu cha kujifunza sana hapo. Challenge imekuja, watu wakaifuata, kumbe behind ya hiyo challenge kuna mchongo mwenzangu.
Kuna mchongo. Yes.
Yeah. Kwa kumalizia, Evans pamoja na Grauben, tufunge hapa.
Mimi nadhani kama Uncle Jimmy ulivyoongea na Bwana Evans, kuna haja ya msikilizaji anayetufuatilia ya kwamba kupima haya mambo, especially kama wewe ni Mkristo, pima kwanza.
Ndio. Kabla ya kufanya
Je, pima kwanza, je, yana impact kwenye society yako? Kwa sababu jamii inayokuzunguka ni watu wa makanisani.
kabisa.
Unaona? Je, watakuchukuliaje?
Kweli? Kweli?
Watoto wako wakikuona, okay, unachutama, mtoto wako wa kike atafanyeje?
Yeah.
Mtoto wako wa kiume. So maadili yetu pia tuzingatie.
Vitu kama hivyo.
Sio kila kitu kwa sababu dunia imekimbia basi kila kitu tufanye kutokana na dunia, no.
Ukiachana na kuiga, lazima kila kitu ambacho unataka kukifanya au unakuwa interested nacho kukifanya, ujue background yake iko kitu. Yaani ujue historia yake hiyo iko kitu ambacho unataka kufanya, kwa sababu unaona ili pose watu wanalichukulia kama pose, kumbe lina historia ya tofauti huko nyuma. Kwa hiyo watu tuwe macho.
Mimi kwa kumalizia tu nitasema jambo moja. Comment ya mtu hapo kupitia kwenye YouTube, kwenye Chomoza Hapa Digital itatusaidia sana, kwa sababu atupe mtazamo wake, atuambie vile ambavyo ameiona hii challenge imekwenda viral. Je, ni sawa kama Wakristo na sisi kufanya hilo? Namwachia yeye kuandika comment yake pale chini. Mimi naitwa James Temo, Uncle Jimmy.
Mimi naitwa Glauben Clement.
Naitwa Evans Kaz. Till next time, bye.
Bye bye.